Karambas TV, we stay in the know.
Lakini kutetea Stevo ni ngumu.
Pia kama kawaida ni Stevo Simple Boy aka Dragon of Africa. Unapona haircut, nywele imeng'ara ni kwa hisani ya Geometric Barber Shop, au sio? Ndio manake.
Yaani Stevo Simple Boy after Kibe ameenda amemjaza maneno pale hivyo kwa the Dr. Ofweneke TV, amemturn around guys. Amemkujia na zile ango za eugenics. Bana we Stevo hufai kuzalisha mazee, you are a weak man and all that and all that. Stevo Simple Boy ameenda ule baba fulani anaitwa Geometric Barber akajiweka nywele guys. Sasa anakaa wale masters wa majuu. Wase hapo kwa comment section wanasema ati amejiumba. Lakini one thing I love about Stevo ni ule msee unamtupia lemons anatengeneza lemonade guys. And this is very good for his brand. This publicity yenye anapata sahi is very good for his brand, and right now anything Stevo anauza people are willing to buy because wako sympathetic towards him, wana feel empathy, wana feel yeye ni underdog, wana feel like hajafanyiwa fiti. Lakini guys, come to think of it, was Kibe right or was Kibe wrong? Before mnipige mawe guys, before mnipige mawe, naenda kusema kenye nitasema na nita explain why. Kibe, whatever he said was right, apart from ile part ya hafai kuzaa and all that. Well, as per eugenics, watu wanaamini eugenics hivyo ndo wanafaa kuwa. Eugenics iko tu na ubaya wake na uzuri wake. Unaona? So guys, watu wamekuwa wakilia pale, hii haikuwa fiti, Andrew Kibe hakusema fiti. And you know why you are saying that? Because of the culture. Because of the culture as Africans tunakuanga nayo. Kuna book fulani nilisoma ya intercultural communication. Na hiyo book ilinionyesha tu there are two types of communication. The way unaonanga wase wana behave in a certain culture, it's cause wako cultured that way. Society yao ina allow, ina limit certain kubehave a certain way, kusema certain things, unaona? So wenye nilikuwa nasema kuna two types of communication yenye niliget kwa hii book. Na one of them ni high context communication na hiyo ingine ni low context communication. So according to this study wanasema Africans, Asians, ma Chinese tunakuwaga high context. Aya, America, UK wanakuanga low context. So wacha niende nikuexplainie hizi story zote, najua una feel ni kama naongea story na jaba. So wacha tuanze na sisi Africans, low context communication. Sorry, high context communication. So sisi, we know what we want to say. Africans, we know what we want to say, but we are not direct enough. We are using so many words, ndio tufanye hiyo kitu. Kama tuseme we want to say a bad thing about someone, tunaiweka in a way that huo msee hata feel hurt, unaona, but bado ata get the message that say wanasema hivi na hivi na hivi. So for instance, tuseme kama tuseme for instance an idea imeletwa mbele yenyu. An African kama hapendi hiyo idea atasema, "I am not sure this is the best idea." Hiyo kwake ni kusema ana disagree na hiyo idea. An American on the other hand atasema, "I disagree with that idea. I don't like it." He's so direct, Amesema kenye amesema na kila mtu ameelewa. Hakuna msee ati atakuja ati conspiracy theorist ati anze kudig deep ati huyu msee anaweza kuwa anamaanisha hii idea ni mbaya ama ni poa. Ameiweka plainly. Unaona? Mzungu atakuja akwambie, "I don't like your hair. Your hair looks bad." Mwafrika atakuja akwambie, ile kuna hairstyle fulani ulikuwa umeweka last week. Ay, bro. Ay, hiyo hairstyle ni noma. So automatically utakuwa zile za aha, okay. So apendi hii. So umeget the message and you're not hurt. You're not hurt cause for instance ameisema mbele ya watu. Imagine angekuja mzungu anakuja anasema, "I don't like your hair," mbele ya kila mtu. Ile aibu inakugonga, esteem yako ndio hiyo imeharibiwa. Unaona? Na sasa wewe mkiinteract na wazungu na feeling, mzungu bana. Mbona huyu mzungu manze ni mtoxic. Mbona yeye anasema tu kitu yote iko kwa kichwa? Because yeye language yake ni low context. Yeye hatumii maneno mingi kama Mchinese, eh? Mwafrika tuseme amesikia joto na anataka mfunge dirisha, atakuja aseme, mazee man, wa hiyo sola jo, hiyo sola ni noma. So depending on where you people are, kama mko karibu na duka utasense umse kama anataka tukunywe soda ama tukunywe drink baridi. But kama tuseme mko maybe in a room setting where there is AC, there is fan, utafeel ni kama oh, umse anataka tuakishe fan. So umse akwambii directly ni aje akisha fan, ama akwambii ni aje, let's go buy soda. Kama mzungu atakwambia in plain language bila kusitasita. Like kama anasikia joto atakwambia, "Could you kindly close the window?" Ama "Could you kindly open the window?" Unaona, ataanza kujificha jificha hapo ndani ati wase nani mwingine anasikia joto venye mimi nasikia, ati ndio sasa fan iwashwe. Nacho mnashangaa mbona nawapigia hii story yote. So Kibe venye alijiexpress na venye Kibe huwa anajiexpress anakuwaga ni kama mlami. It's something that is not in our culture, guys. We are not low context communicators. We are high context. Sisi ni wale wa kujificha huko ndani kwa maneno, methali, asiyesikia la mkuu vunjika guu, aliye juu mngoje chini. Kumbe huyo msee tu anajaribu kukwambia punguza kiburi, utaumia bure. Huku pesa itaisha, utalia. Unaona? Kibe yeye hata ukiangalia role models wake ni wakina Andrew Tate, waswa majuu, wasi wana speak low context language, like plain and simple and everybody understands. Hakuna ati after that ati, excuse me, did you mean no? Now that's why Africans tuna feel ai hapana Kibe, Kibe hapana, Kibe amezidi, because it's not in our culture to be that direct. Of course, ukichunguza vizuri uta notice these are the things we always want to say. We want to be comfortable telling Stevo Simple Boy, mazee, wewe uko na sura personal and all that. Na that's why unasikiaga Kenyans tuseme ukiuliza dem, what do you look for in a man? Utasikia atakwambia, mi huangalia, looks lazima ikuwe imeweza. Atakwambia ati mazee jo, mi mtu ugly, msee, kama ni Caicedo ezi. Hapana. Awe anakwambia wewe ujijazie, unasikia mazee mimi looks muhimu. Atakwambia, hajaenda deep akwambia ati lazima kuwe brown. Hii tu ni law ya natural selection, guys. Kwani mnadhani natural selection inakuwa gani? Unapatanga kama wewe ni ugly, unapatanga most people wanakuavoid. Most friends wenye wanaona hao ni handsome in quotes, beautiful in quotes, wanaogopa, wataki kuhang out na wewe kwa events, wakienda events fulani wataki.
Juu hataki ukuwe associated nao cause wewe ni ugly, but hawataki kukuambia hivyo. Unaona? Hawataki kukuambia hivyo cause wata hurt feelings zako. But utapata wakiwa pamoja wako zile za manzi bana. Jonte manzi yako na sura nyingine personal, au msee manzi anakaanga vibaya. Au msee sitaka kwenda naye mahali. Msee hata atapata dem kweli. Unawapata wanaongea hivyo amongst themselves, but hawezi kuambia hivyo cause wanaogopa kukuhurt. Hivyo ndo Kenyans tuko. We think huko ndani tunajua what we mean, but sasa tunatafuta words za kuipackage. Unaona? Na hapo ndo tuna clash na Andrew Kibe because yeye language model yake ni low context. These are things we do. These are things we say inside us. Like, guys, tuongee tu kweli. Unasikia tu maboys wanasema, hey, mimi manze dem lazima tu akuwe mali. Akuwe tu mali. Hata sema ati hey, mimi manzi anakaa hivi sijui nini hizi. Hataki kuingia hiyo sekta feminist wamkujie. Unaona? So I think ina need a certain level of maturity, a certain level of what do we call it, emotional intelligence to understand Kibe. Kwa sababu Kibe anashindwa, ai, mbona wasee wako soft hivyo? But ajui hapa kuna two cultures zenye zina clash, guys. Two cultures zina clash. Yes, sisi wote we have a certain view of Stevo. We have a certain view of Stevo, but we don't want to voice it out because tunaona tutamhurt. So, guys, hii story mi sijui. As in, nyi watu tu, kweni tu exposed. Kweni tu exposed, jaribu tu kusoma tu different cultures and whatever. You understand, at least ndio kusaidia ku deal even with other people. Unaona, ndio msee hata akikwambia kitu before catch, jiulize yeye ana reason akiwa ni culture gani imeinfluence that reasoning yake. Because yeye anaona ako right, yeye anaona ako right, anashindwa mbona nyinyi mko slow hivi? So guys, tukue tu exposed. Tukue tu exposed na mtapata vitu mingi hata hatutanidingi kureact. Unaona venye Stevo Simple Boy ana react? Stevo Simple Boy ni kama amesoma hizi vitu. He doesn't care. He's even making fun of it. But if it was another creator, guys, tungekuwa tunaongelea kamba kwa shingo, guys, ni Sayuni sasa. Unaona? Naitwa Crushal. Na mimi ndo niko manze. See you on the next one. Adios.